Mimi naitwa Tobias Muyanga, ni dereva bodaboda hapa Posta. Kwangu mimi huwa ni siri ya mtu, lakini mimi lazima niseme ukweli kwa sababu hatuoni matatizo ya huyu mzee ambaye ni mgombea urais chama cha CCM, katufanyia mambo makubwa. Kwa hiyo haina haja ya kumchagua mtu mwingine, mwache amalizie miaka yake 5 ambaye ameahidi atamalizia vitu vingi.
Mimi jina langu naitwa Hashim Hamadi. Naenda kufanya maamuzi kutokana na jinsi sera za Chama cha Mapinduzi zinavyoendeshwa, zinaenda kiukweli na uwazi na uhaki.
Naitwa David Lucas, mkazi wa Tabata. Sera za wagombea, kwa mfano Chadema, sera ya mgombea wa Chadema kupitia urais ndio sera ambayo mimi naiona iko makini kwa Tanzania, ambayo itaweza kutuokoa katika maisha yetu. Kwa sasa hivi vyama vya siasa ukilingana upinzani kwamba katika kile ambacho wanachoongea kwenye kampeni, sawa, ni kama mtu ambao huko kusikiza kauli za wagombea, ni kampeni ambayo Tundu Lissu ambayo anazoziongea ni kauli ambazo za kuwajenga Watanzania katika hali ya kuwatoa mahali tuliopo kutupeka mbele kidogo yani. Kwa mfano kama amekaongea kwamba ataongeza mishahara ya wafanyakazi, umeona eh? Atawakomboa wakulima, ataunganisha wafugaji pamoja na wakulima. Kwa hiyo hizo ni sera ambazo wananchi ni kero za kila siku.
Kwa jina naitwa Genoveva Mchuno Mombwe, mkazi wa Mwananyamala Kinondoni. Mimi shauku yangu kubwa natamani sana siku hiyo ifike ya tarehe 28 asubuhi sana nitaamka mapema, kwa maana na uhakika kabisa 100% ni Magufuli, mbunge wangu Abbas Tarimba Abbas, diwani wangu Songolo Mnyonge Songolo. Uhakika mafiga matatu yako vizuri kabisa, hamna wasiwasi, kwa maana hali ya upepo wa kisiasa iko shwari, hatuna wasiwasi wote. Na pili, chama tawala na pia rais ambaye yuko madarakani kwa sasa ni anaongoza vizuri, uongozi wake uko vizuri sana, anatekeleza kila kitu. Kwa kipindi cha miaka hii 5 ametekeleza naweza kusema zaidi ya 75%. Huku tunakoelekea ni tunamalizia.